Au. Jamani mmo ndani. Bora nilivyokukuta. Ni kilichonileta hapa mimi kitu hichi kimoja. Naomba hela yangu niondoke.
Sikiliza. Rudi uanze upya. Kwa nini uingie bila kukaribisha?
Unaumwa wewe. Wakati unakuja kuchukua hela kwa nilikukaribisha. Nilikukaribisha na kuuliza na wewe.
Sikiliza, tunaongelea kwanza swala la kuingia kwenye mji wa mtu ghafla ghafla. Eh?
Usiniletee habari zako za ajabu ajabu Eric. Umenielewa? Nataka hela yangu. Unajua nimevuruga hapa nilipo.
Sikiliza basi. Sikiliza. Kuwa na subira. Tuliza mukali. Nenda nieleze vizuri. Mimi binadamu. Sikiliza wewe mtu mzima. Niambie taratibu.
Ungekuwa unataka utaratibu basi nisingekuja hadi hapa. Moja kwa moja ungekuja nyumbani kwangu kuletea hela yangu. Na nimevuruga hapa nilipo, watu wamekuja wamechukua vitu vyangu vyote vya ndani kwa sababu yako wewe. Eh? Kama ulikuwa unajua ule mchezo utakushinda, kwa nini uliingia majina mengi lakini eh? Nyie ni wanadamu nakuaje lakini? Kama ulijua atakushinda, kwa nini uliingia majina mengi? Eh? Alafu tena umechukua mtu wa kwanza kabisa namba moja. Kumbe ulikuwa unajua kabisa kwamba yote yatatokea, si ndio? Sasa nakwambiaje? Nataka hela yangu. Sitaki kabisa mambo mengine humu ndani. Yaani nataka yaani humu ndani siondoki. La sivyo utaniona mbaya nakwambia Eric. Haki ya Mungu utaniona mbaya.
Sikiliza. Unajua ukiniongelea kwa sauti ya juu, mwili wangu mimi wangu na matatizo. Mmenielewa?
Wewe usiniletee mazoea unajua. Unatakiwa serious na hichi kitu unajua eh? Na sio unajua. Eric usichukue mimi mwanamke.
Sikiliza.
Najiweza na kuweza ninavyokuambia.
Hivi nisikilize, wewe unajua mwili wangu?
Mwili wako utanisaidia nini?
Unajua mimi na matatizo gani?
Mimi nataka hela yangu, mimi matatizo yako yananihusu nini? Nataka hela yangu.
Ukinipigia kelele naishiwaga damu.
Nataka ufe sasa, nataka ufe sasa, nataka ufe sasa nakwambia.
Sikiliza, sikiliza basi, ngoja basi, tuliza mukali.
Wewe usiniambie nitulie.
Ona.
Kwenye hela yangu usiniambie nitulie, nitakuzingua unajua.
Basi sikia, mimi nakuaminisha sasa.
Eh! Unataka kuniambia kitu gani?
Sikiliza nikuaminisha. Hivi karibuni kuna mkopo tunachukua hivyo hivyo.
Hivi mimi mkopo wako unanisaidia nini? Eh?
Tulia.
Mkopo wako unanisaidia nini Eric? Nakwambia humu ndani leo sitoki. Yaani nakwambia nitaingia tena ndani kwako nitachukua chochote kilichokuwa na thamani ya hela yangu naondoka. Nataka hela yangu. Basi mikopo mimi usinichanganye unajua.
Sikiliza.
Nimekuvumilia sana Eric unajua.
Mimi hela nachukua hapa nakupa wewe.
Mimi nataka hela yangu unajua Eric.
Unaona? Unaona? Unaona?
Unajua usinichanganye unajua, usinichukulie mimi mtoto wa kike unajua.
Waifu! Waifu!
Nitakuzingua unajua.
Jamani. Oh, mama yangu.
Eric.
Kishari.
Eric.
Wife.
Nataka hela yangu. Yaani Eric usinichanganye kabisa. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu leo nakwambia ndani siondoki mpaka unipe hela yangu.
Wife.
Kukuamini isiwe shida unajua wewe. Na ya mazoea pia isiwe tabu. Nataka hela yangu Eric. Hey. Unijui kumbe vizuri kwamba mimi ni nani eh? Nataka hela yangu msinichanganye kabisa. Kwa ndo mmekuja kifamilia, si ndio? Mimi simuogopi mtu yoyote humu ndani. Yaani simuogopi mtu. Naomba hela yangu. Kumbe nyinyi hamnijui kwamba mimi nani eh? Mimi ni chizi chizi tena nimevurugwa. Naomba hela yangu. Tena kwenye upande wa hela msinichanganye kabisa nijue linavyowaka. Unajua hela yangu nimepata vipi wewe? Eh? Na unaijua na kuuliza?
Hebu dada subiri. Mume wangu, nataka uniambie. Maana nikiwa ndani nasikia habari za mikopo.
Yaani
Bwana mimi naona mimi jamani sina muda wa kupoteza. Hivi vikao mimi siviwezi.
Ni kweli.
Eric, naomba hela yangu niondoke.
Mimi si nikwambia.
Mama, naomba hela yangu niondoke. Nimeacha miogo yangu jikoni inachemka, nataka niende hapa biashara yangu nimemwachia mtu kwa sababu ya hili jambo. Naomba hela yangu niondoke jamani.
hebu tulia basi. Umekuja kudai hela, unasubiria kwanza niongee na mume wangu. Maana nimesikia habari za mikopo zinahusiana nini na hela zako?
Wewe.
Kwanza imekuwaje mpaka ukamkomesha mtu mume wa mtu?
Hayo sasa mimi hayanihusu. Kana mumeo chini ongee naye. Hayanihusu kabisa. Sijui unanielewa.
Sikiliza.
Na mimi hapa nimekuja kwa ajili ya mumeo, sijaja kwa ajili yako.
Naomba uniambie.
Sikiliza.
Naomba uniache wewe.
Mimi nilikopa kweli. Umeona? Mimi niliamua kuchukua mkopo nili tucheze mchezo. Nikacheza mimi mchezo kwa wanawake hawa. Umeona? Afu na mimi nikawa mtu wa kwanza kupokea. Umeelewa? Majina mawili. Umeona? 10,000 10,000. Umeona? Ila tatizo mke wangu, ila mimi sikuileta ukaiona.
Mwonge sura ndogo.
Kwa hiyo mimi ikawa hivyo mimi ila mimi nikawa nimetumia ovyo ovyo. Kwa hiyo mke wangu mimi
Bwana Eric, mimi
Hivi wewe mume wangu una akili kweli wewe?
Oi. Mnyamwe.
afadhali presha hamna.
Vipi?
Presha imeisha.
Umeshaje hiyo pressure sasa?
Mnyamwezi sio mjinga.
Oi.
wewe tuheshimiane unajua.
Amefanyaje? Kuna shida gani?
Ije inakuja mimi ananidai hela eti 400,000, mimi si hela ndogo kwako.
Eti lakini ndio nataka hela yangu sasa hivi niondoke.
Tulia. Huyu ni Mnyamwezi.
Wewe siwezi kutulia kirahisi rahisi kama unavyochukulia hivyo.
Unamwona kwenye TV, unamwona kwenye video.
Sina muda kwanza kwangu mwenyewe sina hata TV, nataka hela yangu.
Mnyamwezi.
Oi.
Sikiliza. Mimi nilipia 400,000.
Eh?
Nilipia 400,000. Aende. Ana mbwela.
Nipeni bwana hela yangu niondoke.
Mi na watu wenye hela.
Utajijua mwenyewe mimi wala nihusu. Nataka hela yangu niondoke.
Yaani kama Mungu amenionyesha tu. Mnyamwezi huyo.
Unijuaje kumbe? Ulikuwa unanionaga tu unanizoom tu unijue.
Mnyamwezi.
Ha.
Mnyamwezi. Umesikia sauti nini?
Unajua hapa nilipo mimi na shilingi 1000 tu kwa sababu tulikuja na boda boda, tunajua eh?
Eh?
Alafu tuka
Eti 1000.
yani hatukutembea na pesa yani.
Mke wangu. Mke wangu.
Yeah.
Mke wangu.
Hatuna hela.
Mke wangu. Wife.
Jamani, hapana.
No, wife. Wife.
Nini mume wangu?
Wewe naomba hela yangu niondoke. Usinichanganye, naomba hela yangu niondoke.
Wife.
Nini mume wangu?
Mi ujue mi madeni waga siwezi. Na unajua kama kila nikikuwa nadaiwa huwa naendaga mbinguni na kufa. Mnyamwezi umesababisha.
Wewe usije ukafa kama hujanipa hela yangu Eric.
We!
Usinitanie kabisa, nataka hela yangu unajua.
Mume wangu atakufaje wewe? Mume wangu hawezi kufa.
Siwezi kufa.
Wewe! Sasa una vipi mume wangu?
Siwezi kufa. Lazima nife mapema.
Sasa utakufaje mapema?
Wewe unajua usinichanganye unajua Eric, hujanidai hela, hujanipa hela yangu unajua Eric.
Kwani shida ni nini haswa?
Sasa utakufaje mapema?
Mnadaiana kitu gani?
Mume wangu.
Mbona tuelewi?
We dada we.
Wewe mimi nataka hela yangu unajua, unakufanya mimi kunipa hela yangu.
We dada we. We dada we. Naomba mniamshie mume wangu.
Eric, naomba hela yangu unajua.
Naomba uniamshie mume wangu. Unamuona kafa hapa? Naomba niamshie mume wangu.
Mbona tuelewi?
Naomba uniamshie mume wangu.
Wewe usinichanganye bwana.
Wewe kuchanganya na ukasababisha mpaka we mume wangu nataka muamshe wewe.
Hebu toka kafa mwenyewe, kafa mwenyewe, mimi usinichanganye. Mimi nataka mimi
We hakuna kutoka hapa. Naomba muamshe mume wangu.
Kwa mwanao vipi tena huyu?
Mume wangu amka. Amka.
Ameenda. Eh?
Kaenda mume wangu.
Asikiliza. Umesikia mke wangu?
Kaondoka mume wangu.
Asikiliza, hakikisha kama ameondoka ili mimi nifufuke.
Nimehakikisha. Ah, yupo kashaondoka. Amka.
Nani Mnyamwezi yupo?
Yupo.
Ya, tupo man.
Upo?
Tupo. Ya.
Ndio.
Upo. Ila wewe ndio umesababisha kifo changu wewe Mnyamwezi. Unakuja unatembea na buku.
Ah, mimi sijaja kukabili madeni ya watu man.
Aya, mke wangu nafufuka eh?
Fufuka mume wangu.
Oh my God.
Fufuka mume wangu.
Oh.
sijaondoka. Sijaondoka. Mbona nataka hela yangu. Kumbe unaniachia, unaniachia. Nataka hela yangu.
Sasa hivi mimi ndo nakufa, sifufuki tena.
Wewe mama. Nishakujua wewe mbwa, nakwambia nishakujua.
Wewe dada wewe unamuua mume wangu mara ya pili.
Na hela yangu utaitoa umekufa.
Yaani wewe hizi hela gani wewe? Mume wangu. Eriki.
Sifufuki. Sifufuki tena.
Bwana wewe hebu amka bwana, kashaondoka sasa hivi.
Shemeji. Kwani kuna kuwaga na michezo ya namna hii mnachezaga?
Wewe jali yako.
Eh?
Wewe mwenyewe umeshindwa kumsaidia,
Wewe jali yako.
Ah no, sijaja kukabiliana na madeni ya watu.
umekuja na buku hapo unauliza.
Sisi tumekuja kumpa hai mwanetu. So
Sasa mnaendaje sehemu hamna hela mnakuja na 1000?
sisi tunawadhamini man.
Nani Mnyamwezi?
Yeah. Yo man.
Mwachie buku ongezea sana.
Nini?
Mwachie buku.
Ona endelea.
Ah, buku bado wakati unaongea babu.
Hebu amka wewe.
Wewe buku wakati unaongea, wewe vipi?